Karibu tena, tunaendelea na mdahalo wetu kwenye Mwenge wa Kaunti kuhusiana na uhuru wa wanahabari na maandamano. Na Patience, kuna swala ambalo tulikuwa tunazungumzia wakati wa mapumziko kuhusu masuala ambayo yanapaswa kuzingatiwa kabla ya wanahabari kwenda kupeperusha taarifa yoyote ile. Mambo ya kuzingatiwa haswa ni yapi kwa mashirika ambayo yanaongoza masuala ya habari?
Asante sana. Sasa mashirika mengi huamini kwamba ukitoka shuleni umefundishwa kila kitu. Kwa hivyo ukifika katika umeajiriwa leo hapa Citizen TV, kila mtu anaamini kwamba wewe unajua kazi yako, umeelezwa kuhusu jinsi ya kuangalia usalama wako ukiwa katika kazini. Lakini mambo kama mashambulizi ama maandamano ni mambo tofauti kabisa. Mashirika mbalimbali yanatia maanani sana kuhakikisha watu wao wote wanaofanya kazi wameweza kupata training ama wameweza kuelezewa jinsi ya
Chunga.
kujichunga wanapokuwa kazini. Nilifanya kazi na shirika la BBC miaka mingi iliyopita, na katika training moja ambayo tulifanya ni hiyo ya kufanya inaitwa kwa Kiingereza hostile training. Tukapelekwa katika mashambulizi haswa, na nadhani Nabisa tulikuwa nayo wakati huo. Wanakupeleka na walileta watu wao kutoka Uingereza, wakaja wakatupeleka training kama siku 2-3 hivi, na tukaelezwa ukiwa vitani hii ndio jinsi ya kuweza kujichunga. Wanakupeleka training ya kueleza kwamba hakikisha kwamba mavazi yako umevaa mavazi ambayo kama vile tunasema bulletproof, ni mavazi ambayo kwa kweli yanaweza kukukinga ukiwa pale katika mashambulizi ama ukiwa vitani. Kwa mfano, maana wakati mwingine tunaenda katika war zones ama katika mahali kabisa unaelewa hapa nikirudi ni Mwenyezi Mungu kupenda. Vile vile hata ofisini pia wakati mwingine ni vizuri pia watu kuweza kujua, na wale editors wahariri wanaweza kuelezwa kwamba ni vizuri kujua kwamba Patience ako na miaka kazini kama miaka 6 hivi, ama ako na ujasiri tayari na ako na uzoefu katika kuweza kuripoti mambo ambayo ni ya vita. Sasa kuhakikisha kwamba yule ambaye anampeleka pale ni mtu ambaye kidogo ako na uzoefu. Kila mwaka unaopita na kila mwezi tunaajiri watu wapya. Wengine wametoka shuleni na hata hawana uzoefu, na wengine pia wanapenda sana kujua kwamba hii ndio mimi nataka sana, nataka kuripoti kuhusiana na vita. Kwa hivyo pia mimi nataka kupelekwa hapo, lakini wakati mwingine hujui. Tunahakikisha kwamba mashirika ya vyombo vya habari kuwatunza watu wao ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo hakikisha kwamba mnapoenda katika mashambulizi kama ya jana, kuna polisi na nyinyi. Mara nyingi mashirika kadhaa, nilifanya kazi katika tume ya kutetea habari za kibinadamu, na tulipokuwa tunaelekea katika maeneo kama North Rift, tulikuwa tunahakikisha tunaenda pale na security ama tunaenda pale na maafisa wa usalama wanatuchunga, na mara nyingi wataenda mbele, wakirudi wakitueleza ngojeni kwanza, wacha tuende tuangalie vile hali ilivyo, alafu kisha tutakuja tueleze muendelee. So vile vile kuhakikisha kwamba madereva wako on standby kila wakati, kuna security ambao wako hapo kuweza kuchunga watu wao, na kila mtu, ile briefing ambayo inafanyika katika ofisi si briefing ile ya kila siku ambapo watu wanaketi, wanahabari wanaketi. Hii ni tofauti kabisa. Wanahabari pia vile vile kuweza kujua wakati mwingine kama huo ni ule wakati wa kutoa jarida lako wewe, kusema ni huyu ni wa Citizen. Mara kuna wakati mwingine watu wanasema Citizen wameshaegelea upande huu mwingine. Kwa hivyo wewe ukiwa pale kazini, ukiwa pale katika mashambulizi kama haya, tayari watu washasema, inakuwa rahisi sana kukuvamia wewe Mashirima, because na kujua wewe ni wa Citizen, na kwa muda mrefu watu wamesema hawa wako katika mrengo tofauti. Kwa hivyo ni vizuri sana wewe kuhakikisha kwamba uko neutral. Usijitokeze pale na matagi yako kusema mimi niko hapa sasa. Hata ile branding wakati mwingine wa microphone zitoe kabisa. Nenda pale wewe ni neutral. Sasa leo unaripoti kando ndio watu wajue kwamba huyu anaripotia. Lakini kwa sababu sisi pia wanahabari tunapenda kujishasha sana. Na kuna station ambapo ukifanya kazi wewe hii station unajua kwamba ushafika. Kwa hivyo uko pale unaanza kabisa. Mimi wale ambao wako pale wavamizi ni wale watu ambao hawapendi Citizen. Kwa kweli watajitokeza pale na utakuwa mtu wa kwanza kuvamiwa. Kwa hivyo wanahabari, naona huyu kakangu anataka sana kuendelea kusema. Wacha aendelee.
Kabisa, maanake wewe umejipata katika hali hiyo, katika harakati zako za kufanya kazi ya wanahabari. Haya mambo ambayo Patience anasema huwa yanazingatiwa kwa kweli na wanahabari?
Ni wachache wanazingatia na mimi nilikuwa mwathiriwa mkubwa wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2008. Kwanza mara mbili. Moja ilikuwa hapa Kibra ambapo kwa ghafla tu watu walikuwa wanapigana kama tu ilivyokuwa jana, makundi mawili, moja inaunga mkono Kibaki na mwingine inaunga mkono Raila Odinga. Sasa kwa ghafla wakasema kwamba hii ni gari ya Citizen. Walipasua wakaanza kumwaga mafuta. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa sijajulikana sana, nilikuwa bado Ubwabwa hujanitoka shingoni, mwanahabari mchanga. Nilitembea tu nikaingia kwa watu ni kama sijui kilichokuwa kinaendelea. Alafu yule aliyetuokoa ni bwana mmoja anaitwa Mumanyi, anafanya Capital FM na Denison Sarigo. Walisimama wakasema msichome hili gari. Na hata tuliporudi hapa Swale Mdoe na Masi Oburu walisema tusijaribu kuenda Kibera tena. Pia tulikwenda huko Busia wakati kulikuwa na kifo cha huyu alikuwa mbunge wa Embakasi, alikuwa anaitwa Were. Tulikuwa na Shitera. Shitera amepitia shida nyingi sana huyo mpiga picha wenyu. Kwa hivyo huko pia wakati huo alisema kwamba Citizen wakati huo ilikuwa imeegemea PNU. Sasa watu ambao tulikuwa nakutana nao, sisi hatutumii ile tag kwa sababu wakijua wewe ni Citizen wakati huo ilikuwa vibaya. Lakini ikakuwa hivyo sasa inalingana, maanake hata wanahabari wa NTV walikuwa wanashambuliwa KTN kwa mazingira tofauti. Kwa hiyo tunachostahili kufanya vile vile sisi ni kutoegemea upande wote wakati tunakusanya taarifa zetu, tuwe wa kweli. Na unajua wanahabari ni binadamu, lazima atakuwa na mrengo anaofuata, lakini hiyo iwe ni siri yako.
Lakini Nabiswa, pia kunaweza kuwa na dhana kuwa shirika fulani linaegemea mrengo fulani, lakini pia kuna wanahabari ambao hawaegemei upande wowote. Wanawezaje kujitofautisha?
Lakini unafuata zile kaida za wanahabari kwamba wakati unashughulika na habari kwamba kuna ukweli, hiyo habari inaweza kuthibitishwa na mtu yoyote na kadhalika. Lakini sasa huwa inalingana kwa sababu mnaweza tofautiana na pengine mkubwa wako yeye mwenyewe ni mtu wa mtu fulani, ushafahamu. Alafu wewe mwenyewe wewe huko huko katikati, sasa wewe unakuwa kwamba wewe ndio unasema mimi niko katikati. Kisha wakati wa script katika kuangalia unaona vitu vinaongezwa ongezwa hapo. Kwa mfano kama wewe ni reporter, unajua sisi ni wahariri tumekutana na hali kama hii. Kwa hivyo hapo ndio kunakuwa na tatizo. Lakini ikiwa we ni mwanahabari na hutaki kuhusishwa na upande mwingine, unaweza kusema, yani una ruhusa ya kujiondoa, yani unasema kwamba hii habari kuna mgongano wa kimaslahi, kwa maana ya conflict of interest. Sasa unasema mtu mwingine afanye.
Kabla hajaongea huyu, mara nyingi mpenzi mtazamaji ama mpenzi msikilizaji hajui kutofautisha kati yako wewe na shirika ambalo unalofanya kazi. Ndio maana unapata mara nyingi, kama kwa mfano katika mitandao ya kijamii, social media platforms, unapata mtu ameandika akisema views expressed here are my own, ama kila matamshi ambayo yasema hapa ni yangu, lakini ukweli ni kwamba kila mtu anafikiria pale nje. Wewe unapoongea hatukuoni wewe Mashirima, tunaona Citizen TV ama tunaona shirika la RMS Royal Media Services, na kila mmoja anaamini kwamba wewe unaposimama kuongea basi unaongea kuhusu shirika nzima. Na kama tunajua kwa mfano mkuu wa shirika hili ameegemea upande mmoja, kila mtu anaamini kwamba kila mmoja, nyote mko na brief, na brief ni hiyo moja. Kwa hivyo mara nyingi kwa kweli inakuwa ni hatari sana, na ndio maana tunasema lazima vyombo vya habari viwe impartial, visitegemee mrengo wowote. Ndio maana tunasema wakati unaandika habari yako inakuwa very objective, kwa sababu wewe unaandika kama mwanahabari na mwanahabari ameelezwa wewe ni mwanahabari, hautegemei upande huu, hautegemei upande ule. Maoni yako yaweke kando, andika habari jinsi zinavyohitajika kuandikwa. Kwa hivyo mara nyingi kwa kweli inakuwa ni jambo la hatari sana. Unaweza kuwa kwa kweli umefanya kazi yako kwa bidii sana na kila siku umeweza kujituma pale na kuhakikisha kwamba mimi ni mwanahabari ambaye nafanya kazi yangu jinsi ilivyofundishwa pale shuleni, lakini kwa sababu mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji haelewi, yeye akikuona tu hivi amwona basi huyu ndio kwanza leo ndio ile habari uliofanya siku ile, mliofanya ile siku ile, na hata wewe maybe hujui ni habari gani hiyo, lakini utajipata uko matatani ama uko shidani kwa sababu ya habari iliyofanywa na mtu tofauti kabisa. Kwa hivyo ni lazima pia sisi kuweza kujichunga, na tunasema tuhakikishe kwamba kuna mafunzo ya mara kwa mara, constant training, ili wale ambao wanaingia katika kazi hii waweze kujua kwamba hii kazi ni nzuri, lakini inahitaji wewe kuweza kuzingatia usalama unapofanya kazi hii. Mara kwa mara atakuwa nyanjani, na tunapokuwa pale tunakuwa easy targets. Sasa jinsi yako wewe kufikiria familia yako nyumbani, fikiria wale wote unawapenda, ili ukiweza kusema mimi niko hapa kufa kupona. Na unajua tumesema hayo sana katika newsrooms. Hii story lazima nifanye kufa kupona, hii ndio maisha yangu kabisa. Kila mtu anatafuta story kubwa ya kujijengea jina lake mwenyewe na kufanya kama tunavyosema ni mwito. Hii umetumwa kabisa. Mwanahabari yote ile ambaye anaingia katika kazi ya wanahabari anajua kwamba kuna msukumo, kuna passion, ni kazi anayofanya. Lakini ukweli ni kwamba hakuna story yoyote ambayo inalinganishwa na maisha yako.
Naam. Eric, kuna hili swala ambalo Nabiswa ametaja hapo na ningependa utueleze jinsi ambavyo kama muungano wa wanahabari mnavyotetea wanahabari wanapokuwa na msimamo kwamba licha ya kuwa unaona kama kuna ile dhana ambayo shirika fulani linaegemea mrengo fulani wa kisiasa, basi unasimama kidete na kusema mimi sitashiriki kwa taarifa fulani. Je, inawezekana kwa ama muungano wenu unawatetea vipi wanahabari ili kuweza kuwa na msimamo huo thabiti bila ya kuwa na uoga kwamba huenda akafutwa kazi?
Ya huwa tunasema ya kwamba wewe kama mwandishi wa habari, watu wanakuangalia wewe mwenyewe kama Mashirima as a brand. Kwa hivyo wewe mwenyewe lazima uhakikishe kwamba unafuata zile kanuni ambazo zimewekwa za uandishi wa habari. Na pia huwa mara kwa mara huwa tunasema kwamba wale ambao wanamiliki vyombo vya habari, iwapo wanataka kuegemea upande mmoja wa kisiasa, lazima watangaze, waseme ya kwamba msimamo huu ni wangu kibinafsi, haina uhusiano wowote na ili chombo cha habari ambacho ninakimiliki. Kwa hivyo pia tunataka ya kwamba akisema hivyo mwandishi wa habari pia wewe fanya kazi kama mtu mwenye anafuata zile kanuni ambazo zimewekwa za waandishi wa habari kufanya kazi. Ukifanya hivyo kuna wale wataona, ndio kwa sababu tunasema kwamba lazima tuwe na ilani. Na pia huwa tunasema kwamba chumba cha habari, iwapo mko na mnataka kutoa maoni, mnataka kutoa opinion kuhusu jambo fulani, pia mnatangaza. Tunasema ya kwamba sisi kama kampuni ya Royal Media Services, kulingana na mambo ambayo yanaendelea, hivi ndivyo tunachukua msimamo kama Royal Media Services. Wakisema hivyo basi ule ambaye anatazama, yule ambaye anasikiza atajua ya kwamba Royal Media Services imechukua msimamo upi. Kama hiyo haijafanyika, hakuna maana kusema kwamba kile chumba cha habari kinaegemea upande wowote. Ile siku wakisema ndio unasema hivyo, lakini wasiposema sio wewe kusema, wacha wao wafanye kazi yao. Pili, tunajua ya kwamba waandishi wa habari pia ni wapiga kura. Asubuhi ile siku ya kupiga kura, wale wakipata nafasi huwa wanaenda piga kura. Lakini ukipiga kura, hiyo ni siri yako, haifai ionekane katika kazi yako kama mwandishi wa habari. Kuna ile jambo ambayo tumezungumzia kuhusu usalama wa waandishi wa habari na zile mafunzo ambazo wanafaa kupitia, wanafaa kufanyiwa ili waandishi wa habari waweze kujua vile wanaweza kumbana na hizi masaibu wanapoenda kufanya kazi wakati tuko na maandamano. Sisi kama mashirika mbalimbali, muungano mbalimbali wa vyombo vya habari, tulitoa mwongozo mwaka 2014. Huo mwongozo unaitwa Staying Safe, iko katika mtandao. Inakueleza hata kutoka, kama umetoka chuo kikuu umejiunga na chumba cha habari leo, enda katika mtandao utafute Staying Safe mwongozo, itakueleza vile unavyotakikana kufanya kazi wakati unatumwa kufanya kazi mahali kuna maandamano. Na cha muhimu ni kwamba muhariri, na kuwa najua tuko hapa na Paul Nabiswa ambaye anasema yeye ni mhariri mzoefu. Kazi ya kwanza ni kuwa mhariri. Saa zile anakutuma, kwa mfano anakutuma enda kufanya kazi kule Kibera mahali kuna maandamano ama kule Mathare, lazima akueleze kwamba unaenda Mathare, ushaenda Mathare. Kama hujaenda Mathare, usifai kutuma mwandishi wa habari kwenda Mathare kama hajui vile ataenda na Mathare na vile atakavyotoka tukiwa na ghasia. Kwa hivyo mtu ambaye kwanza kuna jukumu la kwanza kabisa ni mhariri ambaye anatuma mwandishi wa habari kule nje kufanya kazi. Pili, kuna wale ambao wanamiliki hizi vyombo vya habari, wale tunasema waajiri. Ni kazi ya waajiri kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wakienda kule wako na zile vitu ambazo wanaweza jilinda nazo iwapo tutakuwa na ghasia, wasiumie. Tatu, kuna serikali ambayo inafaa kuhakikisha kuna usalama. Nilisema ya kwamba ukienda kufanya kazi mahali kuna maandamano, mahali kuna ghasia, ile tunasema hostile environment kwa kimombo, lazima tuwe na mpaka, tunasema safe corridors, mahali ambapo journalist ama waandishi wa habari wanafaa kufanya kazi ili wasivamiwe. Ikiwa tunaweza kuwa na visa ya kuvamiwa, basi ni kazi ya walinda usalama kuhakikisha wanaingia kule alafu wanapeana ulinzi. Na cha mwisho, serikali pia kiko na ile jukumu ya kuhakikisha kwamba wale ambao wamepatikana Wakivamia waandishi wa habari kama wale ambao waliwaibia waandishi wa habari, wanashikwa na wanapelekwa katika mahakamani na wanashtakiwa, kwa sababu nilisema kwamba Umoja wa Kimataifa ilitoa mwongozo na ilipeana majukumu. Kuna ile jukumu la kulinda na kuna ile jukumu la kuzuia na kuna jukumu la mwisho kuhakikisha kwamba mashtaka yamewakilishwa kule katika mahakama na wale ambao walikuwa katika kitendo hicho wameshtakiwa na wametupwa korokoroni.
Kuna mmoja hapa anasema kupeperusha mambo ya maandamano siku nzima sioni ni vizuri, peperusha mambo ya kujenga Kenya na maendeleo. Mwingine hapa anasema maandamano yafanywe bila kuingilia wanahabari, kanisa au msikiti, tusithubutu. Kuna mwingine naye anasema lakini pia wanahabari waachane na siasa, maana kuna wanahabari wanaoegemea upande fulani wa siasa. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Kakamega na Taita Taveta. Naarifiwa ni kaunti za Samburu na Narok.
So Dr. Mashirima Kapombe
Hebu tuwasikize.
Kufuatia uvamizi wa wanahabari na majangili hapo jana katika kaunti ya Nairobi, nimeweza kupata maoni tofauti kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala hilo nyeti.
Kuwadhulumu wanahabari, kupiga bidhaa zao na kuwaibia na kuwachukua ile bidhaa ambayo wanatumia kuchukua habari, kwa sababu hii inamaanisha ya kuwa kuna habari ambayo watu walikuwa wanatenda kinyume na sheria. Sasa wangependa Wakenya wenzao waone venye wanavyofanya. Mimi ningependa wanahabari wawekewe ulinzi na pia watu wachukuliwe hatua wenye washambulia wanahabari.
Hao waandishi wa habari ndio leo wamefanya Kenya imekuwa mahali tumefika. Bila waandishi wa habari tungekuwa tuko katika giza. Na kama leo waandishi wa habari ndio tunawapiga mawe, tunawarushia tear gas, tunawarudishia risasi. Tunataka hii Kenya irudi kule tulivyokuwa. Tunataka turudishe Kenya kwa giza, kwa sababu bila waandishi wa habari hatutapata chochote. Kwa hivyo inamaanisha hata serikali watafanya tu vile wanataka, wananchi hatutakuwa tunajua.
Kulingana pia juu hata siku hizi tunaona Kanjo wamepewa mpaka pingu. Tungeomba hata serikali iangalie maslahi ya wanahabari, wapewe ulinzi yao, kama kweli si risasi ama bunduki, wapewe walinzi.
Sikupendelea, haikuwa mzuri sababu tuliona wakiumizwa na hao wanahabari wako hakuna side yenye wanaegemea, na chenye ningependelea ningetaka wapewe hata kama ni security, na chenye wenye walioangamiza wachukuliwe hatia.
Hatua inafaa ichukuliwe hatua kali sana, kwa maana sasa wasipochukua hiyo hatua kutaoneshana Kenya yenyewe hakuna nini uhuru wa wanahabari.
Wakati Moi aliingia, alilinda mali ya Kenyatta. Pia wakati Moi aliacha akaondoka akaachia Kibaki, Kibaki pia alilinda mali ya Moi. Wakati Moi alitoka, Uhuru pia alilinda mali ya Moi. Kwa hivyo pia serikali iko na jukumu kubwa la kulinda mali na familia ya Kenyatta kama retired president na kumpea heshima. Kwa hivyo jambo la watu kuingia na kuuza mali ya president mwenye amestaafu si jambo nzuri. Pia kupiga wale watu wanakuja kuchukua habari hapo sio pia si jambo nzuri, si jambo nzuri.
Kutoka mji wa Narok sina la ziada. Jina langu ni Ruben Motochi.
So Dr. Mashirima Kapombe, tunakujia moja kwa moja toka mjini Maralal, gatuzi la Samburu, na ni wazi kwamba athari za maandamano yanayoshinikizwa na mrengo wa upinzani chini ya kinara wao Raila Odinga yanaendelea kutikisa taifa hili ama pembe mbalimbali dira ya nchi hii. Na nimesema na baadhi ya wafanyabiashara wanadai kwamba athari maandamano haya yanatikisa hadi katika mji huu, kwa sababu ama kisa na maana ni kwamba bidhaa zao wanazoagizia kutoka jijini Nairobi zinafika kuchelewa ama zinakosa kufika kwa wakati hitajika. Na ikumbukwe kwamba maandamano haya yameweza hata kuitilafia na uhuru wa vyombo vya habari, baadhi ya wanahabari wenza hapo jana wakiweza kufumaniwa na magenge ya wahalifu yaliokuwa yamebeba silaha butu na hata kuwajeruhi. Tunasema na wenyeji hapa. Wewe binafsi tumeona maandamano haya yakishinikizwa na mrengo wa upinzani, kama Mkenya umeathirika vipi?
Mimi nimeona ya kwamba mambo ya maandamano ni lazima iwe na madhara katika upande wote, na sasa tunasema ya kwamba ni vizuri Ni serikali lazima itekeleze yale ambayo ilikuwa imetuahidi ili mambo ya maandamano iishe, kwa sababu ile maandamano tunaendelea ni maandamano peaceful. Mimi ninasema ni amani. Wale wengine labda kuna wale ambao baadhi wametumwa ili kuja kuharibia sisi, kwa sababu ya kwamba unaposema ni maandamano ambayo iko na furugu, hatujui furugu imetoka wapi.
Je, unamaanisha kwamba wavamizi waliowavamia wanahabari walitumwa kutoka wapi?
Mimi labda iende ikawa wametumwa kutoka mahali pengine ama ni wa pahali pengine, kwa sababu mambo ya kisiasa iko na mambo tofauti tofauti. Ndio.
Asante. Tunasema na mkazi mwingine hapa.
Yes.
Wewe binafsi, mtizamo wako kuhusiana na haya maandamano ambayo yanashinikizwa na mrengo wa upinzani?
Maandamano iko sawa, lakini katika vile tunavyoona hiyo maandamano vile iko haileti shangwe, haileti shangwe kwa sababu tunaona mrengo wa upinzani watoto yao hawako hapa, vile sisi tunaumia hapa, hao watoto yao waumii. Inatakikana Kalonzo alete watoto yake Nairobi, na Martha Karua alete, na Raila Odinga alete, hata Wajackoyah alete, na kila mmoja alete.
Tunasema na Mkenya mwingine hapa.
Haya, kwa majina naitwa Daisy Losokoyo. Kauli changu chenye naweza sema au maono, ningeomba Raila na Kalonzo na Martha wakubaliane. Walishindwa, walienda kotini wakashindwa, na hata walipofanya uchaguzi ilishindwa, wakapinga ikaenda kotini wakashindwa. Naomba hawa kusudi waje wakubali walishindwa na kubali yao kukushindwa, wakae wakiwa opposition, wawache maandamano, maana wanaleta madhara mingi.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Ndizo kauli wanazoibua wakazi hawa gatuzi hili la Samburu kwamba wameathirika kwa pakubwa kufuatia maandamano yanayoshinikizwa na mrengo wa upinzani, kwamba bidhaa zao wanazoagizia hazifiki kwa wakati. Ndiposa Wakenya wanaendelea kutoa wito kwamba pana haja ya pande mbili kinzani, mrengo wa upinzani na serikali, kuandaa mkao wa heri, mkao wa faragha, kusemezana na kuridhiana. Niruhusu nitie kikomo.
Mpaka wahariri hapa studioni wamefurahia hiyo taarifa kutoka Samburu kwa Boniface Barasa. Labda nianze na Eric kuhusiana na jambo la taarifa ghushi mitandaoni ambazo wakati kama huu unapata kwamba kuna picha nyingi zinazotumwa mtandaoni kuashiria kwamba kuna jinsi maandamano yalivyo, lakini picha zingine zinazotumiwa ni za kitambo, zingine ni za kutoka mataifa mengine. Ni nani ambaye ana jukumu la kuhakikisha kwamba zile habari zipo mtandaoni ni za kweli na hazikanganyi?
Hilo ni jukumu la vyombo vya habari ambazo wana jukumu kuhakikisha kwamba wanafuatilia yale mambo ambazo yanaendelea katika mtandaoni, na pia wakiona kuna habari gushi wanaweza kueleza wananchi ya kwamba hilo ni habari gushi na halifai kuchukuliwa ama kutiliwa maanani kwa sababu inapotosha. Ukiangalia wanasiasa na wale ambao wanaeneza habari gushi, wao wako na nia ya kupoteza wananchi na pia kuangalia kwamba wananchi ama nchi inaweza kuona mambo yalivyoendelea kulingana na matakwa yao. Kwa hivyo ndio kwa sababu wanatafuta watu, wanaenda kule, wanatafuta picha. Kuna wakati tuliona kama picha zimetolewa kwa zile visa zilikuwa zinaendelea katika demokrasia ya Kongo, zikaletwa hapa na wanasema kwamba hiyo ni Kisumu, wananchi wameuawa na polisi. Na hata ukiangalia polisi juzi tuliona mambo ilitokea katika DCI, wametoa picha za zilizopigwa miaka zilizopita, wanasema kwamba ni zile picha ambazo zilipigwa katika maandamano yaliyokuwepo wiki iliyopita. Kwa hivyo ndio kwa sababu uliona vyombo vya habari zote zilitoka nje na nikasema kwamba hizi picha hazikupigwa Jumatatu wiki iliyopita. Hizi picha kuna zile zilipigwa mwaka 2018, sio wiki iliyopita. Hilo ndio jukumu la vyombo vya habari. Kila chumba cha habari humu nchini kwa sasa linahimizwa kwamba lazima wawe na hilo kitengo cha kuhakikisha kwamba tukiwa na tukio ambapo za habari gushi kule katika mtandaoni, wanaweza kutoka nje na kuambia wananchi habari, ama kutumia vituo ama kutumia vyombo vya habari kueleza nchi ya kwamba hizo habari ni gushi na kwa hivyo zinafaa kutolewa katika mtandaoni. Kwa hivyo kila chumba cha habari lazima hakikishe kwa zile ambao hawana wanaweza wasiliana na kama sisi muungano wa vyama tuko na hizo vifaa katika maofisi zetu, tunaweza wasaidia ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu tunajua kuna zile vyumba vya habari ambao labda katika bajeti yao hawawezi kununua hizo vifaa. Sisi najua sisi tuko na hizo vifaa, najua Media Council wako nayo, najua chama cha wahariri Kenya Editors Guild wako na huo mpangilio ili waweze kutumia kuambia wananchi iwapo tuko na habari gushi kule mtandaoni.
Patience, kabla kupatia nafasi na Biswa, hili swala la taarifa za uongo, mara nyingi wakati ambapo kuna hali tete kama hii tunayoshuhudia nchini, utapata ni vyombo vya habari, the mainstream media, ambayo inakashifiwa zaidi, lakini ukiangalia kwenye mitandao ni kama kuna ugumu katika kudhibiti zile taarifa zilizo hapo. Ugumu huu wa kudhibiti unatokana na nini, na ni kwa nini serikali haiwezi kuwa na mpango wa kuhakikisha hizi habari hazienei kwa njia hiyo?
Mashirima, hilo swali lako ni nzuri, na hivi sasa kama unavyojua kuna kitu tunakiita kwa Kiingereza citizen journalism. Kuja kwa era ya dijitali ama digital era inamaanisha kwamba hivi sasa kila aliye na simu anaweza kuwa mwanahabari. Kila aliye na nafasi ya kuweza kupeperusha habari pale nje anaweza fanya kazi. Ndio maana watu wengi wanaona kama kazi ya wanahabari ni kazi rahisi tu, kwa sababu unahitaji simu yako wewe mwenyewe ujirekodi pale dakika moja, wewe ni ile witness, na kila mtu anasema mimi ndio witness, na wewe unasema vile ilivyokuwa pale. Sasa wakati mwingi hawazingatii vile viegezo vya kuhakikisha kwamba hii ndio habari inahitaji kupeperushwa. Tukiwa shuleni sisi tunahimizwa kwamba habari ambayo inakubalika lazima ifuatilie vigezo fulani. Lakini yule mwingine ambaye anachukua tu simu yake na kupeperusha habari, mara kwa mara yeye hajui vigezo gani anavyofanya. Wakati mwingine ni habari ambayo inapotosha watu, wakati mwingine ni habari ambayo kwa kweli inadhulumu watu, ni habari kwa kweli inatoa dignity ya mtu. Na mara nyingi watu hawajui. Na kwa hivi sasa mara kadhaa ni kwamba vyombo vya habari wako na watu wao ambao tunaita correspondents ambao wako kila mahali, lakini hakuna kiombo chochote cha habari kile tunazosema kinayo uwezo wa kukuwa na reporters kila mahali. Kwa hivyo mara nyingi pia reporters wengi unapata kwa mfano wewe unafanya Mombasa region, lakini huko katika Mombasa, Kwale, wewe ndio mwenyewe uko kila mahali. Kwa hivyo mara kwa mara, kwa sababu sisi tunakimbilia habari zile ambazo ni mpya, splash news, unatafuta wale watu ambao mwanahabari pale unampigia mtu na kupatia habari, lakini hujazichunguza vizuri. Lakini kwa sababu katika vyombo vya habari pia tunakimbia nani atakayekuwa kwanza kutoa habari hizi, basi wewe unachukua zile habari unazipeperusha tu. Inakuwa ngumu sana katika mashirika mbalimbali ambayo ni mashirika ya nchi ya Kenya ambayo yamewekwa kuweza kuzingatia jinsi tunavyopeperusha vyombo vya masuala ya habari ama jinsi tunavyokagua jinsi watu wanavyoongea, matamshi gani ambayo ni matamshi, kwa mfano hate speech, na tuko na National NCAC,
NCIC. Hii tume ya uwiano na utangamano wa taifa.
Ndio hiyo tume, niko tafikiria kwa Kiswahili asema vipi? Tume ya Uwiano na Tangamano, ndio hiyo. Mara nyingi wamejaribu sana, lakini kwa kweli haitawezekana, ni kazi ngumu sana. Kwa mfano kama vile jana Citizen TV niko naangalia, nikiangalia NTV, kila mtu wako live, lakini ukweli ni kwamba wananchi pia wako live na stori zao tofauti kabisa. Wao wanachukua ile ambayo sisi hatuoni kwa TV, lakini wako tofauti tofauti na watu wanaleta. Wengine washasema watu wamekufa, naangalia kwa mtandao nasema lakini mbona mimi sijaona hii kwa habari? Kwa hivyo inakuwa tunajaribu kuzingatia na kukaza sana kamba kila mahali kuhakikisha kwamba tufunge loophole zote, lakini bado hatujafika pale. Na kwa hivi sasa tunazidi kusema ndio tumeanza tu digital era. Kwa hivyo kila mashirika, serikali pia inajitahidi, lakini hatujafikia mahali kwamba tunaweza kukaza kamba zote. Na bado watu wanaweza, wengi wameweza kupeperusha habari ambazo za uongo, lakini pia hata kuchukuliwa hatua inakuwa ni ngumu, maana bado kidogo kuna loose ends mahali. Ukipeleka mtu kwa koti atajitetea, na kwa kweli anaweza kujitetea kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo bado kwa hivi sasa ni kazi ngumu.
Lakini unajua Patience, just kuongezea hapo ni kwamba kuna ile sheria ya Misuse of Computer and Cybercrimes Act inasema kwamba iwapo utapatikana ukitumia mtandao kueneza uongo, unaweza kuchukuliwa hatua ya kisheria. Na hivyo pia ndio huwa tunaambia wahariri ya kwamba wewe usiwe mhariri ambaye unataka kukimbia kuwa wa kwanza kutoa habari na utoe habari ya uongo. Tumeona wahariri kama wawili hivi wakipoteza kazi kwa sababu ya kuua watu katika mtandao. Kuua kusema ya kumaanisha kwamba wametoa habari ya mtu fulani amekufa ama ameaga dunia, lakini haijathibitishwa kwamba mtu huyo ameaga dunia. Kwa hivyo waandishi wa habari kupitia wahariri wao huwa wanaambiwa kwamba ukipata habari Kabla ichapishwe ama ipeperushwe, hakikisha kwamba umezingatia zile kanuni zote ambazo zinafaa kuzingatiwa kabla habari ichapishwa, kuhakikisha kwamba lile jambo ambalo unataka kupeperusha ama unaandika katika gazeti ni jambo la ukweli na la ukweli, sio la uongo ama habari gushi ambayo umechukua katika mtandao.
Naam, Eric, mbali na hiyo sheria na Nabiswa utatueleza zaidi, ndiyo sheria ipo na watu wachache wameweza kukamatwa, lakini bado ni vigumu kudhibiti ama kuwa na vipimo katika zile habari zinazoenezwa mtandaoni ukilinganisha na zile ambazo zinapeperushwa na vyombo vya habari kama runinga, kama redio na hata magazetini.
Na kabla maybe niongezee katika hilo lililo swali lako ni kwamba hata sisi katika vyombo vya habari pia kuna mara kwa mara tumetoa habari kisha kesho yake tukarudi ku apologize, kusema hii habari haiko ya ukweli. Kwa hivyo si hata mtandaoni peke yake, hata sisi katika vyombo vya habari imo, na mimi hata najua kwamba habari zimeandikwa kuna mimi wakati mwingine hata si za ukweli, nazisoma na shangaa pia mimi, alafu najiuliza kwa nini ilichapishwaje kivipi? Na wakati mwingine hata apology yenyewe hupati. Kwa hivyo wakati mwingine pia kufuatilia unajiuliza hii nitafuatilia mpaka saa ngapi? Kwa hivyo nadhani hilo tulipakie lote tukiulizana kwamba pia wahariri je, wako na conduct ya wahariri kwa mfano, ama jukumu la wahariri nalo ni gani wakati ule tunafanya fact checking.
Lakini Patience, kwanza ni kupongeza, ukiandikwa kwenye vyombo vya habari wewe ni mtu mashuhuri, kwa hivyo shukuru hilo. Kisha
Nabiswa, nataka nikuzuie kidogo tu, nitakupatia nafasi uweze kujibu swali langu, lakini kwa sasa nataka tuwasikize makamishna wa tume hiyo ya uwiano na utangamano wa kitaifa ambao wanazungumza hivi sasa.
Mbele tumpe mazungumzo nafasi. Asanteni sana.
Asante sana, Commissioner Farah. Now we can invite some few questions before we come to the end of this press conference.
Dr. Kobia, good afternoon.
Good afternoon.
I'm Ayub from Citizen TV.
Thank you, Ayub.
One of the major reasons of the formation of this commission.
Naam, ni NCIC hapo ikiwa inatoa taarifa yake kwa wanahabari, tumeipata ikiwa inatamatika, lakini kuarifu tu mambo ambayo amesema ni kwamba NCIC inataka maandamano yasitishwe mara moja na kuwe na nafasi ya mazungumzo kati ya viongozi wa kisiasa, wakisema kwamba hili swala la kulipiza kisasi halitasaidia na masuala ya maandamano yanafanya taifa lisahau yale masuala ambayo ni ya umuhimu kwa mwananchi, na kwamba swala la kuchezea Wakenya kuhusiana na tabu ambazo wanapitia halitakubalika. Mwanahabari wetu Ayub Abdikadir anafuatilia taarifa hiyo na atatupa maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa naambiwa kwamba Nabiswa, nitakupatia nafasi. Ni vile tu lazima tupumzike kidogo ili tuweze kupata matangazo ya kibiashara. Usiondoke hapo ulipo.